Kwamba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ili aweze kutupa yale ambayo kwamba atatupa inshallah. Karibu Mheshimiwa Mufti.
الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: اذكروا هادم اللذات، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Mheshimiwa Waziri na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ndugu yetu Abdallah Ulega, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha CCM na mneki wetu wa Tanga Al-Ustadh Rajab, Mheshimiwa mashekhe wote mliopo, katibu mkuu wa baraza, ndugu yangu Shekhe Rashid Othman, niwe radhi, hatuwezi kuwataja watu wengi nyote kutokana na muda tulionao. Mimi nizungumze kidogo tu kwa sababu wakati sasa umefika wa kushughulika na masuala ya mwisho mwisho baada ya swala. Jambo la kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Wanatanga, kwa niaba ya wilaya ya Handeni na kwa niaba ya mji huu wa Mkata na kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kuwatuma watu wake wa chini, Mheshimiwa mneki wetu na mwenyekiti wa chama wa mkoa wetu wa Tanga Sheikh Rajab, pamoja na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakurugenzi na wote ambao wameshughulika na swala hili la ndugu yetu Sheikh Muhammad Eid rahmatullahi alayh. Mwenyezi Mungu mama yetu amjaze kheri na amuondoshee makero kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wakati ilipotokea msiba huu ambao tunaweza kuita ni wa ghafla, tulihangaika sana kule Dar es Salaam kwamba tutafanyaje Mkata. Dar es Salaam ilikuwa hakuna wasiwasi, lakini Mkata ni mbali, tunafanyaje? Wakati tuna taataa katika kuhangaika tufanyeje, tukapata habari kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Rajab, tukapata habari kutoka kwa mkurugenzi, tukapata habari kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini na mkuu wa mkoa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anasimamia mwenyewe jambo la huku. Kwa hiyo amewatuma watu wake wasimame wahakikishe kwamba hakuharibiki jambo Mkata katika msiba wa mwanachuoni wetu huyu Sheikh Muhammad Eid. Roho zetu zikatulia na tukashukuru, tukamwombea Mungu na tuwashukuru Waislamu pia wa mji huu wa Mkata ambao tangu msiba ulipoingia, tulipokuwa tunawasiliana na familia iliyoko huku, walikuwa wanatueleza namna ambavyo watu wamepokea msiba huu. Huu ni msiba mkubwa, hatuna cha kusema isipokuwa tuseme tu kama walivyosema watu wa mwanzo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.